Mimi niwape tu salamu kile kikundi cha watu wachache wajua wawe ni Watanzania, hawana sababu ya kuwafanyia Watanzania wenzao ubaya. Lakini siku zote wanasema mwenzako akufanyia ubaya, huna sababu ya kufanya ubaya. Lakini waandishi wa habari, kwa hao wanaofanya ubaya, tupeleke tu salamu kwamba ubaya huu tutajibu kwa ubaya kwa mujibu wa sheria. Ndugu waandishi wa habari, pia nizungumzie, tuna changamoto ya bodaboda. Hawa ndugu zetu bodaboda, baadhi yao wamejiingiza kwenye matukio ya uhalifu. Swala la utii wa sheria bila shuruti haupo. Niwasihi na niwaelekeze, nimeshaongea na makamanda nchi nzima kwamba hakuna kikundi cha watu ambao wako juu ya sheria. Kwa hiyo mtu yeyote katika shughuli hii ya ubodaboda ambaye akifanya tofauti, hata kama ni makosa manne matano, ile bodaboda imekamatwa, ni lazima waandikiwe notification au wafikishwe mahakamani. Kwa sababu wanachofanya hawa ndugu zetu wa bodaboda, kwa mfano hapa Dar es Salaam, wakati traffic light inaonyesha kwamba ni taa nyekundu, yeye ndiye anapita kwenye taa nyekundu. Akiona polisi yuko wapi, yeye ndio anapita, ameweka mishikaki, hajavaa helmet. Niwapelekee salamu, ni wakati mwafaka wa swala la utii wa sheria bila shuruti. Ndugu waandishi wa habari, changamoto nyingine tulionayo kubwa, madawa ya kulevya. Nafikiri nyinyi ni mashahidi, tunakwenda vizuri, makamanda wanasimamia na wataendelea kusimamia. Wote tunajua madhara ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni wasihi wale ambao walikuwa kipato chao ni madawa ya kulevya waachane na hii biashara, hailipi na itawafanya mwisho wa siku waache familia zao. Ndugu waandishi wa habari, lingine nilizungumzie swala la baadhi ya watu kuamua kuvunja sheria kwa neno tu kwamba watu wenye hasira kali. Yaani mtu ameiba kuku, amekamatwa na kuku, mwenye kuku anapiga kelele, wananchi wanakuja, wanampiga, wanamuua. Mimi niulize, unapomuua huyo, hivi ana thamani sawa sawa na kuku aliyoibiwa? Hivi wewe ndio umekuwa, yani ndio mpelelezi, ndiye mkamataji na ndio unatoa hukumu? Nimeelekeza kwamba kila mtu atahukumiwa kwa mujibu wa sheria. Kama amekosa tumkamate, tumpeleke mahakamani na sheria itachukua mkondo wake. Sasa wale wanaosema wana hasira kali, nitoe onyo, hiyo hasira kali yako itakufanya uache familia yako, kwa sababu unapompiga na kumuua, unapompiga na kumjeruhi, manake na wewe umefanya kosa. Kwa hiyo swala kubwa hapa ninachosisitiza kwenye swala la hasira kali, nilikuwa naangalia kuna matukio mengi ukilinganisha mwaka jana na mwaka huu, kipindi kama hiki kuna zaidi ya matukio 40 ya mauaji ya hasira kali. Wanaokufa mwaka jana wanaambia karibu 200 na kitu, mwaka huu 200 na kitu. Watanzania wanauawa kwa hasira kali 200 na kitu ni wengi. Ukilinganisha na mauaji yanayotokana na silaha ni machache. Kwa hiyo ni lazima waandishi wa habari, vita vyetu viende zaidi kwenye haya mauaji ya hao wanajifanya hasira kali. Sijui hasira kali yenyewe wanaipata kutoka wapi. Lakini mwisho, waandishi wa habari, nizungumzie swala la vitendo vya rushwa. Wote tunajua rushwa ni adui wa haki. Ndani ya jeshi la polisi tumeelekeza makamanda. Hatuna cha salia mtume kwa askari atajihusisha na madawa na mambo ya rushwa. Na sisi tukishapata ushahidi, njia peke yake ni kumfukuza jeshi na kumpeleka mahakamani. Lakini niombe Watanzania wenzangu, tusiwashawishi askari polisi kupokea rushwa. Na nimetoa maelekezo, askari atakayefanikisha kumkamata mtu anayetoa rushwa, kama umetoa rushwa 2000, tutamzawadia 2000 hiyo hiyo. Kama milioni 2 tutamzawadia 2000 hiyo hiyo. Kwa hiyo askari watakuwa wananisikia, nishatoa maelekezo, wale ambao wana maadili wafanye hivyo.
Lakini waombe wa Tanzania tusiwashawishi askari kupokea rushwa. Wote tunajua rushwa ni adui wa haki. Baada ya kusema hivyo, ndugu zangu, niwaombe sana tuendelee na ushirikiano. Tuendelee na ushirikiano. Sisi tuko vizuri, tumejipanga vizuri kuhakikisha watu wa Tanzania wanaishi kwa amani na utulivu.